Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, tuanze na taarifa ambapo sasa mambo yamechemka na mambo si mazuri, wakati ambapo yule ambaye ni mbunge wa Mathira, namzungumzia Mheshimiwa Eric Wamumbi, alipokuwa akijaribu kuwahutubia wale ambao ni wakazi huko maeneo ya Kirinyaga, na baada tu ya mbunge huyo kuweza kusema kwamba sasa hawawezi kumuunga mkono Rigathi Gachagua, furugu iliweza kutukia wakati ambapo ilibidi aweze kukatisha hotuba yake na kuweza kuokoa maisha yake. Na kulingana na taarifa ambazo tumepokea na pia tumeweza kufuatilia sana, inavyoonekana ni kwamba mtu yeyote ambaye atakuwa anampinga Rigathi Gachagua eneo la Mlima Kenya ataweza kupingwa vikali, kwani sasa mambo yamekuwa mabaya zaidi baada tu ya Rais William Ruto kumaliza ziara yake eneo la Mlima Kenya. Sasa wakazi wa eneo la Mlima Kenya wanaonekana kumuunga mkono Rigathi Gachagua. Mfano mzuri tu ni kwamba baadhi ya viongozi kutoka eneo hilo waliweza kukuwa na wakati mgumu wakati ambapo walikuwa wanahutubia wale ambao ni wakazi wa eneo la Mlima Kenya kuhusiana na kumuunga mkono Rais William Ruto. Na leo yule ambaye ni mbunge wa Mathira, namzungumzia Mheshimiwa Eric Wamumbi, amekuwa na wakati mgumu sana wakati ambapo alisema kwamba yeye hawezi muunga mkono Rigathi Gachagua, na hata kabla hajamaliza kuzungumza hivyo tayari wakazi walikuwa wameanza kumvamia. Hebu tuweze kutazama video hii kwa ukaribu.
Mathira hatuungi Rigathi Gachagua mkono, sababu aliachilia huyu mama, alimtumia akamwachilia. Hiyo ndio ukweli, na asikize, sisi kama watu wa Mathira hatuungi msimamo wa Rigathi Gachagua.
Tusi kwa mazishi na huyu Gachagua hajasaidia huyu mama, ametumia huyu mama alafu anamwachilia, alafu anatuma wajinga hapa Murango na Gacheri wakuja waharibu mazishi. Nimewaambia hapa hakuna kuharibu mazishi, na ndio maana nimewasimamisha saidia huyu mama na watoto wake, na huyu mama amekuwa akitumiwa na Rigathi Gachagua, alafu anatuma vijana hapo wakuje kunitisha mimi. Mimi sitishwangi. Hao vijana wake anatuma awapange vizuri, awapange vizuri. And you should be ashamed.
Katika mazishi hakuna siasa, wote wameongea na hapa tuko Kirinyaga, tumekubali ili tusikane kwa amani. Mwenye amekuja kutusi watu ni Wamumbi, na ndio unaona sasa umma umekasirika, ukamwambia keti.
Tumekasirika sana maanake tumekuja hapa tukaambiwa hakuna siasa kwenye mazishi na Father Paul, na tukakubali sisi kama viongozi tukazungumza tukamaliza. Lakini yule MP wa Mathira, yule Wamumbi.